Sasa wewe Dr. Abdullah Mohamed, waziri wetu wa mambo ya Afrika Mashariki, mbona mnazidi kuharibu? This is Bolen talking. Unasema kwamba waliolipua nchi hii tarehe 29 Oktoba ni wananchi waliokwenda kuvamia vituo vya polisi wakapora silaha zilizokuwa zimebaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, ile akaunti kubwa ya kwangu imefungwa. Kuanzia sasa hivi nataka nianze kutumia hii akaunti. Please na kuomba kama wewe ni mgeni kwenye akaunti yetu ya subscribe, please ni support kwa kusubscribe. Okay, tutaanza video yetu. Video yetu ya leo kwanza, mzee anaongelea kuhusu mambo yanavyobadilika ndani ya Tanzania. Tanzania sasa hivi mambo yamebadilika, tuseme tu ukweli. Sasa hivi itakuwaje kama mtu ameteuliwa? Angalia sasa wanavyokuwa hawa wabunge na mawaziri, majaji, sijui nini, wanasheria, sijui nini, hao wote wana akili moja ya CCM. Kwanza sisi kabla hatujazaliwa kulikuwa na CCM, mpaka sasa hivi bado CCM ipo, na hatuwezi kusema tunaweza tukaiteketeza CCM kwa leo au tunaweza tukaisimamisha CCM kwa leo. Hapana, hiyo sio hoja ya mwananchi wote. Kinachosemekana hapa ni kipi? CCM atakayeteuliwa, atakayeenda pale kwenye ile nafasi, yani yeye neno lake ni moja. Huyu anadai kwamba walioua wale watu tarehe 29 ni wananchi wenyewe kwa wenyewe wameuana. Sasa jiulize, vipi? Anajibu yeye tena, anasema bwana, tume iliyoundwa na Samia ya kwenda kufanya uchunguzi kuhusu tarehe 29, yeye kashatoa majibu, kasema bwana, wale wananchi wenyewe walikuwa wanafanya maandamano, wameenda kwenye kituo cha polisi, wameenda kuchukua zile silaha.
Sasa wewe Dr. Abdullah Mohamed, waziri wetu wa mambo ya Afrika Mashariki, mbona mnazidi kuharibu? This is Bolen talking. Unasema kwamba waliolipua nchi hii tarehe 29 Oktoba ni wananchi waliokwenda kuvamia vituo vya polisi wakapora silaha zilizokuwa zimebaki, ndio wakaenda kuua wananchi, na ndiyo maana tume iliyoundwa na Rais Samia wanachunguza. Sasa mbona umeshatoa majawabu? Kwa hiyo kumbe walioua watu ni wananchi walioenda kupora silaha kwenye vituo vya polisi. Ina maana hizi silaha basi zimezagaa mtaani. Bro, mbona mnazidi kuharibu? Mnazidi kuharibu. Kwa hiyo tume ifanye nini sasa? Walioenda kuua watu ni walioenda kupora silaha zilizokuwa zimebaki kwenye vituo vya polisi. Mnasubiri nini sasa? Krokodilo Madonna. Logos, mmezidi kuniharibu akili bana. This is bad. Muwe smart. How do you help our madam? Mbona mmesha hukumu? Yeah.
Baada ya kuchukua zile silaha ndizo wakaingia mtaani kuanza kuua wenzao. Sasa tume iliyoteuliwa ya kwenda kufanya uchunguzi inaenda kuchunguza nini? Kama huyu tayari kashasema hivi, tume iliyoundwa kwenda kufanya uchunguzi inaenda kuchunguza nini? Ina maana tayari inakupa picha hata hao walioteuliwa kuja kuleta matokeo yalikuwaje, uchunguzi umekuwaje na kumeenda kupatikana nini, jibu tayari lishatolewa na huyu, na wao watakuja na njia ya huyu huyu ya kuja kusema bana, ilikuwa ni wale wananchi wameona wenyewe kwa wenyewe, wamepata silaha, wamefanya. Sasa swali tunataka tuulizane kati ya mimi na wewe, hizo silaha ambazo wananchi wamezipata wameenda kuuana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zile video si tumeziona na mpaka sasa hivi bado zipo kwenye mitandao. Hizo silaha walizotumia, kwani polisi silaha zao zipo wapi? Zimezagaazagaa mtaani au zipo kwenye store pale pale wanaita nini, kwenye kituo cha polisi, au zipo sehemu special zinalindwa? Hebu kwanza nyinyi Ambao mnatamka maneno kama, hebu kwanza mjitafakari wakati mnayasema haya maneno, mtu atayasikia vipi? Na watu wakishasikia watatuchukulia sisi kwa upande gani? Tunaweza tukachukuliwa we are so weak, au tutaonekana kama tuna nguvu sana, au tutaonekana kama nchi yenyewe haina msimamo, kila mtu anaipeleka anavyotaka. Kwa sababu ukitamka maneno kama haya inaonyesha kama ile nchi yenyewe haina uwezo. Itakuwaje silaha za polisi zitoke kwenye mikono ya polisi ziingie kwenye mikono ya wananchi, wananchi wazitumie kwenda kuua wenzao? Hiyo kwanza sio kweli. Na cha kingine, tayari kashatangulia matokeo yalitakiwa yaje, kwa sababu hawa wanaofanya uchunguzi sasa hivi nao watakuja kupita njia hii hii, kwa sababu inamaanisha kwamba guys, kuweni tayari, hao watu wanakuja na issue hii tayari, sisi tushatayarisha huu uongo. Msituone sisi wajinga, msituone sisi hatuna akili, kwa sababu tayari mshatupa mfumo mtakayokuja kupita, mtakuja kupita hiyo hiyo njia tayari mshaiweka hapo ya kudai kwamba wananchi wameenda kuchukua silaha za polisi ndizo wakaanza kuuana yeye, wakati wale walikuwa wanaua watu tuliwaona ni mapolisi, watu wamevaa nguo zao za kipolisi, wale ni kila kitu wamefanya wao, ikiwa inaonekana as full as the way it was supposed to be. Sasa msije mkatuwekea mambo mengine ambayo mnakuja kutuchanganya ya kutuambia bwana wananchi wenyewe na wenyewe ndio wamemalizana. Hiyo habari kwanza hatujaichukua na hatuwezi kuichukua na hatuwezi kuisikiliza tena. Lakini kama mnakuja na ishu kama hiyo, tayari mshajitoa wenyewe ya kutuambia bwana, hata kama matokeo yanayokuja kutokea yatakuwa ni haya tu. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe, kwa sababu guys, ile akaunti kubwa ile mlikuwa mnajuaga imefungwa kuanzia sasa hivi, so tunaanza kutumia hii akaunti. Please, tunataka support yako kikweli kweli, tusupport tufike pale pale tulipokuwepo kwenye akaunti kubwa ya zamani. Ile ishaenda hivyo. E bwana, nashukuru sana, tuonane katika video ijao. See you next video guys, bye bye.